Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma.
Mtoto unalionaje hili? Mtoto zuri.
Hatari.
Mtoto lina shape.
Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana vidogo. Shape shape. Mtoto la
Miongoni mwa story ambayo ina trend kwa sasa ni issue ya video ambazo zimesambaa katika mitandao ambazo zinamhusu Diamond Platnumz pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Miss Rita, video zao za ndani wakiwa faragha. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea baada ya video hizo kuweza kutoka na kuonekana kwamba kumbe Simba amekuwa akimsaliti bibie Zuchu, na huku akimwambia Zuchu kwamba anampenda, atulie, hivi karibuni atamuoa. Sasa baada ya video hizo kuwa zimetrend sana katika mitandao, Simba amekuja ku clear the air kuweza kueleza kwamba huyo ni mwanamke ambaye alikuwa naye miaka ya nyuma huko, na tayari amekwisha muelezea Zuchu na walikwisha sameheana kuhusu mtu huyo. Kwa hiyo hata Zuchu anajua kuhusu Rita. Lakini yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rita bwana amekuja kumshushua Diamond vikali, akieleza kwamba unadai kwamba mimi na wewe tulikuwa zamani kipindi gani, wakati last year 2024 tulikuwa pamoja katika mahusiano, na inadaiwa huyo binti ni mjamzito. Lakini sasa story kubwa iliyopo mambo ni mazito kweli kweli. Bidada ameamua kumwaga chatting zote ambazo alikuwa akichatting na Diamond Platnumz, namna ambavyo Simba amegoma kumlipia kodi na huyu dada akaamua kumwacha Simba ili aweze kuendelea na maisha yake. Na bidada ameweka wazi mambo mazito ya ndani, anasema Simba alidiriki kumwacha hotelini South Africa, afu Simba akaenda kulala na mwanamke mwingine chumba ambacho kinafuatia, ambaye alikuwa ni yule Fantana, yule dada ambaye alipelekea Zuchu akaenda kuvunja vitu kwa Simba. Ilikuwa 2023 nadhani. Video hizo zilipostiwa kwenye app ya Mange Kimambi. Kama utakuwa upo huko utakuwa labda umebahatika kuziona. Sasa Simba baada ya kuwa stories zimekuwa nyingi, watu wakimsema, yani mwanaume kumbe sio mwaminifu, Zuchu kila siku unamdanganya, kumbe una date na huyu dada anakwenda kwa jina la Miss Rita, sijui nini, vitu kama hivyo. Alikuja kuandika kitu kupitia Insta story yake, akaandika kwamba nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na ni zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimweleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia clip hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Huo ndio ulikuwa ujumbe ambao Diamond Platnumz aliamua kuandika kupitia Insta story yake kuelezea kwamba hizo video pia kaziona, sio kwamba hajaziona, lakini ni video ambazo zina muda mrefu, takriban miaka miwili iliyopita. Akaeleza ilikuwa ni mwaka 2023 na tayari huyo bidada wamekwisha achana, lakini akaeleza kabisa kwamba huyo bidada ndiye anatumia video hizo kuweza kama kumchafua na kutaka kujipatia pesa kwa njia ya video hizo pamoja na message ambazo amekuwa akizisambaza katika mitandao. Yule bidada akaona hapana bwana, unanitania. Yaani wewe unakuja kusema kwamba ilikuwa 2023 wakati tulikuwa pamoja juzi tu hapa. Yule bidada aliposti screenshot ambayo alikuwa akichat na Diamond Platnumz wakiwa katika mahusiano yao kawaida, bado wako wapenzi, akimwambia kwamba babe, nakukumbusha ela tulipie hapa, ina maana anaomba ila kodi. Alafu akamtumia na video ambayo ilikuwa inasema kwamba babe, mapacha wetu wanazidi kukua, wanataka maembe sasa hivi, namletea soon. Aya, sasa hii ilikuwa ni 2024. Alafu Diamond akamtumia ile bidada message, babe uko wapi? Simba alikuwa akimpigia sana simu dada, na dada anaonekana alikuwa apokei. Simba akamwandikia kwamba call me ukiwa na simu. Alafu baadaye akaja tena akamuita babe. Bidada akamjibu kwamba nakuchukia zaidi ya ibilisi, muigizaji mkubwa sana wewe, umekuja kwenye maisha yangu unataka kunipoteza. Kwa taarifa yako, siwezi kukusamehe na wala kukupa nafasi nyingine tena. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipigie simu wala kunitumia message tena, na nimeshajitoa kwenye maisha yako, niache niendelee na ya kwangu. Mtu anayeweza niacha kipindi cha kodi, kitu muhimu kwenye maisha, ambayo sihitajiki kuuliza. Niulaze mwili wangu nje niaibike, na wewe ni mtu mwenye uwezo, star mkubwa East Africa nzima, unapiga chenga hela ya kodi. Aka kama vile ameweka alama za kuuliza, yani star mzima East Africa nzima unapiga chenga hela ya kodi kweli? Basi nilikubali kushare na Zuchu, lakini hata kunihudumia haunihudumii. Ya nini sasa? Mimi ni mrembo sana, nitapata wa kunipenda na wa kunifanyia kila kitu bila kuomba mtu. Ninaumwa hata huji kuniona, wala hujui niko hai au nimekufa, haujui. Nimekabwa haujui. Ulisema utanifungulia biashara, mpaka leo iko wapi? Si ungekuta sikulalamiki kodi? Au hautaki niendelee kimaendeleo, unataka nikulilie kila siku? Gari lenyewe ulilosema liko wapi? Na sio kwamba umeshindwa kufanya, ni kwa sababu haujanipa kipaumbele. Wewe endelea na maisha yako, nimeshakutoa maana kabisa. Napenda mwanaume anayefanya alichosema. Hili ndio maana ya kumdefine mwanaume kamili. Nyumba unayokujaga tunalala pamoja, tunafanya nini na nini. Leo hii kitanda unacholalaga hata kodi kulipa imekuwa shida, unakimbia kama tapeli. Halafu unadhani this time around nitakubali tena hii aibu inipate. Kama hunipendi usinitumie, umenifanya nikuchukie tena sana zaidi ya sana. Nilitumia ustaarabu kuishi na wewe, lakini mwisho wa siku unaniona mimi ni mjinga, unaenda na kurudi kama mpira wa kona, na kuchukia na hauna maana tena. Simba akaenda kumjibu yule bidada akamwambia kwamba kwani kodi za nyuma ulilipa wewe? Kwani kodi za nyuma ulilipa wewe? We unajua nilikuwa bize na nini? Au unataka kutupa lawama tu? Anyways, ukimaliza hasira, ukiona ina umuhimu I'm here. Ukiona haina then okay, haina shida. Hicho ndicho ambacho alimwandikia. Sasa yule dada akaja kushusha haraka. Wewe wewe wewe, mambo ni mengi huko kwenye hilo sakata lao, yani mpaka unaweza ukabaki unasema hatari, jambo mbona kama zito hivi. 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha mwaka 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia. Ndipo nikaamua kukutumia hiyo meseji ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu unayenikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani video call 24/7, alafu matumizi ya manati unaleta sababu mia kidogo. Ukiambiwa kodi ndio kabisa unakimbia, kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke aliyekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilistuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako kisheria kweli unaweza kunishinda. Kwa sababu Diamond aliandika pale kwamba hivyo vitu vipo kisheria, lakini ukweli unaujua. Umeninyanyasa sana. Tumeenda Sauzi, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana, mimi unaniacha chumbani kisa nipo period. Halafu nakuuliza why umefanya hivyo, unanigeuzia kibao, mimi ndio mwenye makosa, eti nakusingizia wakati kitanda kinaonesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote zilizopo kwenye simu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana na kuhusishwa, na pia sitaki huo udhalilishaji wako unaonifanyia. Ina maana kwamba baada ya Diamond kuonyesha kwamba huyu bidada ndiye ameanza kuuza hizo video kwa Mange, kwa hiyo huyu binti alikuja kukataa kwamba mimi sijauza hizo video, najua kilichotokea unakijua wewe. Lakini akasema kwamba 2023 ambao unasema tumeachana ipi? Akati mimi nimekuacha mwaka jana Novemba. Yani udada akamwacha Simba 2024 mwezi wa 11. Simba anakuja kusema kwamba hizo video ni za 2023 na tayari alikwisha muomba msamaha Zuchu. Ndio hapo dada akaandika kwamba Simba alienda kulala na Fantana chumba kingine, huyu dada akiwa yuko chumba kingine, kisa yupo katika siku zake. Sasa jambo ambalo watu wanasema ili jambo ni kubwa. Kinachoendelea kimetokea kwa Diamond, lakini huwezi amini Zuchu anapitia wakati mgumu sana. Watu wamekuwa wakimsema Zuchu huko, nadhani hata katika mitandao Zuchu ana raha. Wengine wanadai mpaka ameenda kupunguza posti zake Instagram nini vitu kama hivyo. Na hii ni kutokana na nyimbo pia anazoimba.
Wechezewa ukimaliza nenda. Zuchu na wimbo wake ule wa Makonzi kwamba wechezewa ukimaliza nenda, hatuachani kisa ujinga. Kwa hiyo toka anasema kwamba ambaye amekuwa akiimba Zuchu yamekuwa yakireflect na maisha yake, yani kama yanaendana kabisa na kile ambacho kinakuwa kinamtokea katika haya mahusiano. Ifikie wakati tu Zuchu aangalie maisha mengine na Simba aangalie maisha mengine, lakini ndio hujui ndio roho yake ilipo. Na Simba anasema huyu dada hatua na nia kumharibia, lakini tayari hizo video alikwisha zizungumzia kwa Zuchu na hayo mahusiano yalikwisha pita, na yeye sasa hivi na mwenza wake wako vizuri. Hiyo ni moja kati ya story ambayo imekuwa trending sana katika mitandao. Vipi kwa upande wako, unazungumziaje? Nimeona posti za Baba Levo ni kama anakuwa anathibitisha kweli huyu mwanamke alikuwa na Simba kwenye mahusiano, alivyoanza kuomba kodi ndo akamkimbia. Ina maana hadi Baba Levo alikuwa kabisa anajua Zuchu anasalitiwa, afu kila kukicha kwenye mitandao anamuita mama mama.